UWEZA na nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu Kristo. Sikilize mtu wa Mungu, jina lina nguvu mno. Jina lina nguvu mno. Kila jina lina maana yake. Sasa angalia jina lako linawakilisha maana gani? Linawakilisha uwezo gani wa maisha yako? Maana jina la Yesu limewakilisha ukombozi wa kumwokoa mwanadamu. Jina la Yesu limewakilisha, lina mamlaka ya kumkomboa mwanadamu. Mathayo 1:21 anasema, kwa maana utazaa mtoto nawe utamuita jina, utamuita jina. Kwa hiyo jina linatakiwa litokane na Mungu, litokane na tabia za kimungu. Utamuita jina lake Yesu, maana yani anazungumzia maana yake hilo jina ni kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Maana yake ni kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Sasa unisikilize, kumwokoa mwanadamu si katika tu dhambi. Jina la Yesu, wewe ukishakuwa ni mfuasi wake, linahusika katika kukuokoa katika mazingira yote yote, si katika tu kusamehewa dhambi, bali linatumika kukuokoa na kukutetea na kukusimamia katika mazingira yote. Bwana Yesu asifiwe. Linahusika juu ya mazingira na nini na mfumo mzima wa maisha yako wewe uliyemwamini Yesu Kristo na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, si katika kusamehewa dhambi tu. Ndio maana Daudi akiona ufunuo huu anasema hivi, Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema, akusamehe maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote. Nani? Yesu. Nimekwambia Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, aliyehusika kumuua Goliath. Sio kwamba ni Daudi, ni Yesu Kristo aliyekuwa ndani ya Daudi. Haleluya. Kipindi hicho Yesu anaitwa Bwana wa majeshi. Kipindi cha Agano la Kale hutaona neno Yesu, maana Yesu alikuwa hajafunuliwa. Utakuta Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi. Nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Jina lina nguvu. Ndio maana asubuhi nikasema wale wana wa Skewa walichofanya makosa ni kuingiza jina lingine ambalo halihusiki na kutoa pepo. Kuanzia Agano la Kale Yesu Kristo alikuwa anahusika, maana yeye ni yule jana, leo na hata milele. Yaani tuliye naye ndiye aliyekuwepo pia Agano la Sijaanza kuingia kwenye neno, lakini hebu ngoja kama nitapapata nikuonyeshe kitu fulani kuhusu mamlaka ya jina la Yesu, kwamba si kitu cha kutajwa tajwa tu kama majina mengine ulivyoyazoea kuyatajataja. Nitakuonyesha kama nitapapata, lakini nitakuonyesha kitu fulani ambacho kinachohusiana na jina la Yesu. Jina la Yesu kwamba si jina la kutajwa tajwa hovyo. Sasa sijajua kuna mahali, ngoja tuseme, japo sio hapa. Katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 6b anasema, na kila amwaminie hata tahayarika, hata aibika. Huyu Yesu. Lakini nilichokuwa nataka niseme, utakitafuta nafikiri kama kiko kwenye Warumi, kiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Anasema, na kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Hili jina sio la mchezo. Kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Leo Wachaga hawapo hapa. Watani, yupo. Na huyu yupo tena. Wako wengi tu. Sasa kule Uchagani wamezoea kitu chochote kikatokea tu. Unasikia Yesu na Maria. Umemweka Maria hapo, umeweka mtu ambaye siye. Naomba niazime masikio yako. Naona umesumbuliwa sana na mawazo yako nje. Hata sasa unawaza vitu vingine tofauti na hapo. Mungu akusaidie. Wanasema Yesu na Maria. Sasa unalitaja hilo jina likiwa linahusika kwenye nini hilo eneo? Na kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Sio mtu ni mlevi, unasikia Yesu. Sasa Yesu nini? Na wewe uko kwenye pombe. Kila alitajaye hili jina, kumbuka ni jina kichwa, mstari mkuu ni ule wa kitabu cha Wafilipi sura ya 2. Ndio mstari wetu mkuu. Sio jina la kutajwa. Tena halitajwi kwenye maeneo ambayo hayahusiki, halihusiki. Mstari wetu mkuu ni kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 8 mpaka ule wa 11. Anasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Mstari wa 9 sasa ndio mstari mkuu. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Ili kwa nini Mungu amkirimie jina lipitalo kila jina? Ni ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Yaani hapa tulipo huko chini ya nchi. Oh, nitarudia hapo kuelewa vizuri. Mstari wa 10 unasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Unaona hili jina lilivyo na nguvu. Mbinguni limepita majina yote, duniani limepita Kuna Kibwengo, kuna Maimuna, kuna sijui nani nani nani. Hili jina limepita majina yote. Ndio maana hata shetani aliposikia kwamba anayekuja huku kuzimu ni Yesu, alianza kutetemeka. Piga Yesu makofi. Alianza kujua hili jina linapita jina la shetani. Hata mbinguni lilikuwa limepita jina la Lusifa.
Haleluya.
Haleluya!
Samahani kidogo, hali ya upepo sio nzuri sana.
Kwa hiyo hiyo ndio mistari yetu mikuu. Mungu alipomwona Yesu ni mtii, alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina hili kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Hebu mtu mmoja angepiga makofi na vigelegele kwa ajili ya jina hili. Nini maana ya Bwana? Kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu, Yesu, hili jina la Yesu ndilo linalotawala. Kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana maana yake ndiye mtawala. Hakuna cha Muhamadi, hakuna cha Papa, hakuna cha Shetani. Tukilitaja hili jina linakuwa ni mtawala katika mazingira unapolitaja jina hili. Pe Yesu makofi. Katika mazingira unapolitaja hili jina linakuwa ni Bwana, linakuwa ni mmiliki, linakuwa ni mtawala katika maeneo hayo. Okay. Ndio maana halitakiwi kutajwa ovyo ovyo. Kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Sasa hata hivyo watu waliotoa majibu asubuhi mengine yako sahihi. Wale wana wa Skewa walikuwa wanalitaja jina la Yesu, lakini wanalitaja wao wenyewe, Yesu akiwa ndani kwenye maisha yao. Mazingira ya kulitaja hilo jina la Yesu. Aisee, ukitambua jina la Yesu alafu ukiliunganisha na damu yake, ukiliunganisha na damu yake, sijui kama hilo tatizo litaendelea kusimama. Nitakuonyesha kwa nini unalitaja na hapatokei kitu chochote. Nitakuonyesha. Wengi wanasema, nikwambia, hata wale wanasema Yesu na Maria wanalitaja kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Ajali inataka kutokea, ajali imefanya hivi, utasikia watani zangu ndio wa kwanza, sasa wanampenda Yesu, lakini sasa mazingira wanampenda Yesu, alafu hawaishi Yesu tu, wao wanajua na Maria yuko hapo hapo. Haleluya! Ndugu zangu wa Roman Catholic, sio wa Roman Catholic, ndipo walipofundishwa kwamba ukimtaja Yesu umtaje na Maria. Sikiliza nikwambie kitu, jina la Yesu Kristo ndilo limembeba Maria, sio Maria aliyembeba Yesu. Jina la Yesu ndilo limembeba Maria. Kumbuka divai ilipoisha, aliendewa akaambiwa, mama, divai imeisha. Akasema, mimi sina uwezo wa kuleta divai, yuko mmoja tu ambaye tuko naye hapa, ambaye ni Bwana wa hii sherehe, ni Bwana wa hii sherehe. Huyu anaweza kuleta mabadiliko ndani ya hii sherehe, sio mimi mama. Kwa hiyo Yesu amembeba mama, sio mama amembeba Yesu. Sikiliza mpendwa, kaka yangu, ulifundishwa vibaya. Yaani ukitaja Yesu, ndani ya Yesu kuna Mama Maria. Kuna haja tena ya kumtaja Mama Maria, maana Yesu ni jina lipitalo majina yote. Linapita jina la Mariamu, linapita jina la Yusufu, Kale kabinti kajanja kanasukumiwa zigo ambalo sio la kwake. Mama, divai imeisha. Vipi? Wasikiliza maneno aliyomjibu Yesu, aliyomjibu mama yake. Alikuja akamwambia, mwanangu, mwanangu, divai imeisha. Nafikiri alimwangalia hivi, mama, nina nini na wewe? Saa yangu bado, saa yangu bado, saa yangu bado, saa yangu bado. Lakini akaona huu mkutano, na sikiliza, ule ndio muujiza wa kwanza tangu Yesu atoke jangwani na atoke kubatiza. Muujiza wake wa kwanza ni kubadili maji kuwa divai, kubadili maji kuwa divai, kuwa juisi.
Maana ukisema divai walevi watashangilia huko nje, watasema alibadili maji kuwa pombe. Sio pombe, kwenda zako huko. Yesu hawezi kubadili nini kuleta pombe. Ndio maana wale waliokuwa wanakunywa walikuwa wanakunywa inayowalevya. Wanasema hii iliyokuja ni nzuri zaidi, maana hawalewi, akili zao ziko
sawa sawa tu. Pe Yesu makofi na vigelegele. Wanakunywa divai ambayo akili ziko vizuri, lakini ya kwanza waliokuwa wanakunywa ilikuwa akili zao zinaondolewa, wanakuwa wajinga.
Wanamwambia mkuu wa meza, vipi, umeacha wapi hii?
Hawasijua imetoka kwa nani? Kwa Yesu. Asema hata mkuu wa meza hakujua ile divai imetoka kwa nani? Kwa Yesu. Sasa leo unamuingiza Mama Maria, jina la Yesu linajitegemea, linajitegemea, halitaki msaada wowote. Lile ndilo la kukusaidia, halitaki msaada wowote kwenye ndoa, kwenye biashara yako, kwenye magonjwa yako, halitaki kuchanganywa. Jina la Yesu sio mseto.
Sio Mama Maria. Mama Maria nini? Mama Maria mwenyewe alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu. Tunamheshimu kwa sababu alimbeba Mungu,
lakini alikuwa mpaka Yesu anaondoka hakujazwa Roho Mtakatifu. Kama angejazwa Roho Mtakatifu asingeambiwa akae gorofani kule na wanafunzi 120. Anasema na mama yake Yesu alikuwa gorofani. Na Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, walioshughulikiwa na Roho Mtakatifu ni pamoja na Mama Maria Gonga. Yaani walioshughulikiwa na Roho Mtakatifu ni pamoja na mama.
Sema amina.
Jina la Yesu linapita majina yote. Ukiniletea ugonjwa sijui wa corona.
Corona inaitwa corona. Sisi tunasema corona.
Corona. Hilo jina la corona linapitwa na jina la Yesu.
Pewe Yesu makofi wewe hapo. Wewe hapo pe Yesu makofi. Sio ushangae shangae hapo.
Shida. Shida. Sema ehe. Shida, sema ehe. Kila alitaja jina la Bwana ache uovu. Moja hii. Unalitaja hilo jina kwenye mazingira gani? Wewe unayelitaja ukoje? Ili lilete matokeo ya kile unacholitaja. Litoe matokeo. Lisimame kwenye eneo unalolitaja kama Bwana, kama mtawala.
Haleluya. Haleluya.
Sio Yesu na Maria.
Umelitaja kimzaha. Huo ni mzaha. Huo ni mzaha. Huo ni mzaha. Sema amen. Sasa unapowapelekea injili wa Roma na watu wengine, waambie jina la Yesu
halitajwi hivyo.
Hebu tusome kitabu cha
maana ya jina hili, maana yake ni wokovu. Ndio maana ukienda kwenye jina lingine
ambalo alipewa kama wokovu ni nani? Yoshua. Yoshua
maana yake Yesu. Maana yake Yesu, maana yake si jina la Sema amen. Kwani aliyewaingiza Waisraeli nchi ya Kanani ni nani? Si Yoshua. Sasa Yoshua, jina Yoshua maana yake wokovu.
Muulize mwenzio jina lako maana yake nini? Acha tu kudadia, mimi naitwa Maria. Wewe Maria ulimbeba Yesu? Si umekopi na kupesti tu, wala hutakuwa Maria. Ah, kumbe Maria yuko hapa. Alafu umevaa leo ni nyeupe. Maana yake utakatifu. Tupungiane mkono Maria. Viatu vyeupe na gauni jeupe na roho yake ni nyeupe.
Unaona
Kale kabinti kalivyoimba, wa kwanza ni huyu aliyemtunza. Gonga.
Wewe waache tu, waache tu. Yesu, Yesu. Nazungumza habari ya Yesu. Sizungumzi habari ya Ba Yesu. Maana yake
Watu wanasema eti aliitwa Yesu.
Yule hakuitwa Yesu. Kikishatangulia kitu kingine, hilo jina halina maana ya Yesu. Yule aliitwa Ba Yesu. Na hata Yoshua ndio maana hakutajwa moja kwa moja Yesu, alitajwa Yoshua. Lakini Yesu anadhihirishwa moja kwa moja. Utamuita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao.
Mwambie mwenzio hivi, unajua umeokolewa kwa kupitia jina la Yesu.
Sasa wengi wanasema
Aisee, Waislamu aisee wamepitwa na wakati. Eti Muhammad ni ukimsimamisha Muhammad na mimi, yaani Muhammad kwanza hatambuliki.
Sasa mbingu kama inanitambua, yeye hamtambui. Nani zaidi? Si mimi? Shida ni kwamba unatambuliwa na nani?
Kuna mahali alifundisha huyo asubuhi, akasema kutambuliwa, kutambuliwa, kutambuliwa. Yule hakimu akatambua mazingira ya Paulo, si mazingira ya kuleta fujo, si mazingira ya kunini, ya kuwekwa gerezani kwa kama mhalifu.
Hapana.
Akasema mimi huyu simhukumu, huyu simhukumu.
Mazingira. Sasa unapotaja jina la Yesu, unalitaja kwenye mazingira yapi? Maana hili jina ni jina la
kipekee. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuone.
Tuone.
Kitabu cha Matendo ya Mitume
sura ya 3. Tuone lilipotajwa kwenye mazingira ambayo ni rafiki. Hili jina la Yesu limefanya nini?
Tusisome tu yote, maana nataka nihubiri. Najua unajua kote huko unapafahamu. Unapafahamu. Alafu hapo hapo ndipo nitakuonyesha kwa nini unalitaja jina la Yesu na huyo anayetajiwa jina la Yesu kwa nini halileti matokeo. Soma mstari wa 6.
Mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Simama. Sina kingine. Wacha kuwa na vitu vingi. Wacha kuhangaika na vitu vingi. Anasema mimi sina vingine, sina vyote vingine vyovyote.
Una maana Yesu, Petro alikuwa hana hela, Petro alikuwa ana hela,
lakini alijua kwamba yule mlemavu anachohitaji si pesa, bali wote waliopita pale uwezo wao ni kumpa pesa. Sasa uwezo wa Petro sio wa pesa, yeye ana kitu cha tofauti kuliko kile ambacho Utakaa hapa utaendelea kusema saidia, saidia masikini, saidia, maana unakula kila siku zinaisha, unakuja. Anasema alikuwa amefika karibu miaka 40 amekaa kwenye mlango wa uzuri. Kilichomsimamisha sio jina la Petro. Ndio maana walipokusanyikiwa wakaambiwa, tuelezeni historia ya huyu kiwete kusimama, maana tunajua hakuna awezaye kufanya kitu kama hivi. Akasema mnatukusanyikia bure, maana sisi wenyewe hatukuweza kumsimamisha yule kiwete. Lakini ndio sasa anakuja pale, kilichomsimamisha yule kiwete ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigia Yesu makofi. Jina hili ndilo lililomnyanyua. Lilitajwa kwenye mazingira ambayo Yesu lazima ahusike. Ngoja nikuonyeshe kwa nini unalitaja vitu havitokei. Ngoja nikuonyeshe hapo hapo tena. Kwa nini unalitaja vitu havitokei? Andika. Itakusaidia. Sasa nataka kuwa mwalimu kuliko mhubiri. Soma mstari wa 16.
Mstari wa 16, Matendo ya Mitume 3:16. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote.
Amina. Umeona vitu vilivyotumika pale? Imani. Imani. Usihitaje kama wale wanaosema Yesu, Yesu na Maria. Unalitaja ukiwa na imani gani? Maana Petro hawakuogopeshwa kwamba huyu mlemavu yamkini tulikuwa tukimpita hapa na Yesu tukija kuabudu hapa hekaluni, lakini ile imani iliyopita ndani ya Petro, ile imani ambayo imani sio na mashaka, imani isiyo na mashaka. Asema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima ule ung'oke, na wala hamtakuwa na ubishi wowote, hautakuwa na ubishi wowote. Anasema imani iliyoko katika mtu huyo ndiyo iliyosababisha yule mlemavu asimame. Imani, imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika ya kwamba nikitaja jina la Yesu huyu kiwete atainuka hapo alipokaa, wala sina mashaka yoyote, maana sitaji jina la Baraka, sitaji jina la Mbwambo, nataja jina linalopita majina yote, jina linalopita ukiwete, jina linalopita ugonjwa wa kila namna, ndilo ninalolitaja, na sina mashaka na hili jina nikilitaja. Hiyo ndiyo imani. Sasa unalitaja huku macho yako na akili zako zikisema hivi, lakini kweli kwa jina la Yesu hivi, lakini kweli atainuka? Kwa jina la Yesu HIV toka. Lakini madaktari walisema HIV haina dawa. Akili na kwamba muombe Roho Mtakatifu ashughulikie akili zako. Juzi tulikuwa tukizungumza katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5, mkabidhi Bwana njia zako zote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Akili zinakuambia haiwezekani, lakini neno ukiwa nalo na Roho Mtakatifu na imani inakuambia kwa jina la Yesu Kristo yote yanawezekana kwake yeye aaminie, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Maana yake asiyeamini kwake yote hayawezekani. Kwa nini unaishi na matatizo? Ni kwa sababu jina la Yesu lipo, lakini unalitaja kwa njia ambayo si ya kuliamini, si ya kuliamini. Akili zako zinakwambia haitatokea. Imetokea, haikutokea, Linapita fahamu. Wewe tunaweza tukalitaja hapa kwa imani likaangusha ngome zilizoko Marekani. Piga makofi na vigelegele.
Kama huamini, wewe litaje kama ngome zitaanguka huko. Kama una imani, tukilitaja
Mbingu inasikia na inatenda. Mbinguni ni mbali kuliko Marekani. Tukilituma na damu ya Yesu Kristo inakwenda kuangusha ngome. Ngome za mawazo ya kutokuamini zinaanguka na watu wanaamini, wanamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Matendo ya Mitume sura ya 4. Tulifundishwa kwamba sura ya 3 ilikuwa haijakamilisha ule ujumbe, kwa hiyo ikaenda ikaunganishwa na sura